Karibu hapa nyumbani kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kila wakati kwenye mfululizo wa hayo yote ambayo yanaendelea. Ni kawaida ya kuweza kuyapata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nazo taarifa kuhusiana na wachezaji wawili wa kikosi cha Yanga, tena kikosi cha kwanza ambao wameondoka ndani ya kikosi hicho, wachezaji wawili. Taarifa ambazo ninazo kwamba wameondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa kivipi, kwa nini au imekuwaje wachezaji hao wameweza kuweza kuondoka? Basi taarifa kamili ninayo hapa na ndiyo lengo langu na ni kazi yangu kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Big up sana kwa wewe ambaye tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha kwa wewe ambaye ni mgeni, lakini kwa mwenyeji niseme tuendelee kuwa pamoja kwa sababu kuna vingi sana vinavyojitokeza. Lakini unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Kama vipi huko pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana, au unaweza kunifuata mimi hapa kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter au kwenye ukurasa wangu wa Instagram pekee ndiko napatikana huko, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, alafu tuone itakuwa ni vipi. Vipi. Taarifa nazo nyingi sana za kuweza kukufahamisha na yako mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, mengine yataendelea kuweza kutokea, yote itakuwa naendelea kuweza kukufahamisha hapa. Lakini nazo taarifa kuhusiana na wachezaji ambao wameondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga, kikosi cha kwanza, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuweza kutufikia hapa, zimeeleza wazi kuhusiana na kuondoka kwa wachezaji hao ambaye ni Mukoko Tonombe, mchezaji raia kutokea nchini DR Congo, DRC kule, ambaye anakichezea kikosi hicho cha Jangwani. Lakini mchezaji mwingine ambaye ametajwa ni Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, raia kutokea nchini Rwanda. Hao ni wachezaji wawili ambao wametajwa na wote ni viungo au wamekuwa wakicheza nafasi ya kiungo katika kikosi hicho cha Yanga. Nyota hao wameondoka ndani ya Yanga na kuelekea nchini kwao kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu zao za taifa. Hicho ndicho ambacho kimeweza kuweza kuwaondoa wachezaji hao, na Mukoko ambaye ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga akitokea katika klabu ya AS Vita alikokuwa akichezea awali, ameitwa kwa mara ya kwanza. Mukoko Tonombe ameitwa kwa mara ya kwanza ndani ya kikosi hicho cha timu ya taifa ya Kongo. Awali Mukoko hakuwahi kuweza kuipata nafasi hiyo, lakini ameanza kuweza kupata nafasi mara baada ya kuweza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga, na tumeona kwa mara ya kwanza ameweza kuweza kuitwa katika timu yake ya taifa. Hii inathibitisha kwamba Mukoko Tonombe ameonyesha kiwango kizuri, ameonyesha kiwango kikubwa sana toka alivyoweza kuweza kusajiliwa na timu hiyo ya Jangwani mpaka kuweza kumshawishi kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo na kuona kwamba sasa ni wakati mzuri na ni wakati mwafaka wa mtu kama Mukoko Tonombe kuwepo katika kikosi hicho cha timu ya taifa. Na pia kama una kumbukumbu vizuri, toka Mukoko Tonombe amejiunga na Yanga amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye michezo mbalimbali ambayo amekuwa akipatiwa nafasi. Lakini kwa Niyonzima, yeye sio kitu cha ajabu, ni mchezaji ambaye ni mzoefu na amekuwa akipata nafasi hiyo ya kuweza kuitumikia timu yake ya taifa ya nchini Rwanda. Lakini pia viungo hao wawili kwa sasa wote ni wachezaji wenye uhakika wa kuweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Yanga licha ya kumtimua kocha wao na licha ya kwamba wakati wa Cedric Kaze Niyonzima hakuonekana kuweza kupata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa tuone jinsi mambo ambavyo yatakuwa sasa hivi kwa mtu kama Niyonzima ambaye alikuwa hapati nafasi katika kikosi cha Cedric Kaze, ama kwenye wale wachezaji ambao Kaze alikuwa anawachagua kuweza kuwatumia katika kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa Mukoko Tonombe kwa mara ya kwanza. Hii ni kongole kwa kikosi cha Yanga, wameweza kuweza kumfanya Mukoko ang'ae na kuweza kutambulika au kuweza kuonekana kwamba sasa anaweza kuweza kulitumikia taifa. Unajua ni nafasi ambazo watu wengi wanatamani kuweza kuzipata lakini hawazipati, na kuitwa kwenye kikosi cha taifa hiyo ni sifa kubwa sana, kwa sababu baadhi ya vilabu miongoni mwa misimamo walionayo ili waweze kumsajili mchezaji ni lazima awe ni mchezaji ambaye anapata nafasi katika kikosi cha timu yake ya taifa. Ni baadhi ya masharti tu ambayo wengine wameweza kuweza kujiwekea. Kwa hiyo kwa mtu kama Mukoko inampa exposure ya kuweza kufanya vizuri zaidi hata nje ya Yanga. Maanake ni kwamba kesho na kesho kutwa anaweza kuweza kutakiwa na timu nyingine na Yanga wakaingia makubaliano ya kuweza kumuuza wakafaidika, na kikawa ndo kigezo kwamba kwanza anapata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa, lakini anapata nafasi katika kikosi cha klabu yangu ambayo ninaichezea. Kwa hiyo kongole kwa klabu ya soka ya Yanga kwa kuweza kufanya Mukoko Tonombe kuweza kuonekana huko na kuweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Pengine asingekuja kuweza kuipata hiyo nafasi, angeendelea kukaa huko ambako alikuwepo awali. Karibu sana, nikukumbushe kama wewe ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, basi jiunge kwa ku subscribe, kwa sababu hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Kila ambapo nitakuwa nimechapisha taarifa mpya, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kujua kwamba kuna 1 2 3 na kipi ambacho kinaendelea. Big up sana kwa Thomas Nyarusanda. Thomas Nyarusanda, big up sana kwako. Anasema kwamba anasema hatugimana unamtetea haya, sijamuelewa vizuri ilivyoanza, lakini anasema unamtetea Mrundi mwenzako ni bomu, hafai na hawezi kuifundisha Yanga. Lakini Tito Bernard anasema mfamaji haishi kutapatapa. Anasema Kaze, hata wewe kwa habari kamili ulikuwa huna wadhifa wa kuifundisha Yanga. Tunafahamu hata nduguzo wa Rwanda wameshangazwa sana na Yanga kusajili, kwani wanadai wewe hata huko kwenye huna uwezo wa kufundisha daraja la kwanza kwenu Burundi bwana, na sio Rwanda. Tumekushtukia kabla ya kuja Yanga ulikuwa mwalimu wa mpira watoto wadogo, sio timu kubwa. Kwa hiyo tafadhali kaa kimya. Haya ni baadhi ya maoni tu wadau ambao wameweza kuweza kuyaacha kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.